Inapopasuka, tazama, divai inamwagika chini. Kumbe watu waliochakaa wakija katika nyumba ya Bwana, hata wakingoja miaka 10 hawawezi pokea vitu mpya kwa sababu watapasuka. And that is why unawapata madhabahuni katika nyumba ya Bwana. Mtu anasema hivi, unasikia mtu alikuja wiki 2 iliyopita, anasema baada ya neno ambalo mchungaji alihubiri mahali pale, tazama, niliondoka na mume wangu alikuwa hana kazi, leo hii amepata kazi. Mwingine anasema namna gani? Nilikuja wakati mgongo unaniuma, na nilipokanyaga wakati mchungaji alisema ya kwamba watu wagonjwa washike mahali wanagonjeka, hata kabla sijashika nikapona. Na wewe unasema hapana, mimi nilikuja mahali hapa kama mguu unaniuma na bado nachechemea jinsi nilivyokuja, kwa sababu umechakaa, hauwezi pokea vitu mpya. Bwana anataka viriba ambazo hazijachakaa, zile ambazo ni mpya, kubeba divai mpya. Je, unahitaji divai mpya? Unahitaji kuwa mchukukua, mtu ambaye ni mpya pia katika maisha yako. Unahitaji upya wa rohoni ili uweze kubeba vitu ambazo havijachakaa. Watu waliochakaa wanabeba vitu zilizochakaa, wanabaki kuzungumzia watu wengine, wanabaki kunena juu ya watu wengine, wanabaki kusengenya wachungaji, wanabaki kuzungumzia mambo yasiyofaa. Ajenda zao zimechakaa kwa sababu mioyo zao ni chakavu. Mwambie mwenzako unahitaji upya. Haleluya! Sema unahitaji upya. Mimi huambia hivi watu wa kule chini Christ Foundation, huwa nawaambia, nikikwambia mwambie mwenzako unahitaji upya, anamshika anamwambia we unahitaji upya. Wacha kusema mwambie mwenzako unahitaji. Imagine umekaa hapa, umekaa na huyu dada, mwambie mwenzako unahitaji upya.